Rabiatul Adawiya alikuwa na maneno katika munajat usiku akifanya ibada zake na maombi yake, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidab idha sahha minka alwudd falkullu hayyinun wa kullu ma fawqa at-turabi turabu. Rabiatul Adawiya radhiyallahu anha wa ardaha ni mmoja katika wachamungu wanaopigiwa mifano. Mwanamke huyu alikuwa na maneno akiyasema katika ibada ya usiku, anamwambia Allah, falaitaka tahlu, Mola wangu, hamu yangu na ninalolipigania mimi, wewe uwe umefurahi na uwe radhi, wal alamu ghidab, na hata ulimwengu akawa na hasira na mimi. Yani lengo langu mimi ya Rab, na bidii ninayoifanya, nataka wewe uone raha ufurahi. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratu, hata mimi niwe na dhiki na maisha magumu namna gani, lakini hilo si alijalishi mimi, bora wewe uwe unafurahi na mimi niliyofanya. Maisha yangu si maisha ya raha, lakini wewe una raha na mimi kwa matendo yangu na hamu yangu, wewe uridhike, hata kama binadamu dunia hii wamekasirika, hilo halitanidhuru mimi. Idha sahha minka alwudd falkullu hayyinun, nikishapata mapenzi yako ya Rabb, umenipenda, basi shida zote zingine mimi ni ndogo, sioni tabu, sioni dhiki katika ulimwengu wangu, maadamu nishapata radhi yako na mapenzi yako. Wa kullu ma fawqa turabi turabu, na mimi kila kiliyoko juu ya ardhi, kiliyoko juu ya mchanga na kihisabu ni mchanga tu, sioni kilicho thamani cha kulibabaisha siwa ridhaka ya Rabb, bali radhi yako ndiyo kubwa kwangu mimi. Sioni kitu kingine ambacho thamani nitakiendea mbio, lakini radhi yako ndiyo ambayo mimi inanishughulisha sana ya Rabb, nataka wewe uwe radhi na mimi. Kwa hivyo dalili ya pili ya ikhlas, uondoe radhi za wanadamu. Usitafute wanadamu kuwa radhi na wewe kukufurahikia, la, tafuta faraha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndio utakuwa wewe umeingia katika kundi la wenye ikhlas. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye sayyidul mukhlisin. Kuna wakati mmoja aliiba mwanamke anaitwa Fatima binti Asad, imra'atul Makhzumiyya, mwanamke ametoka ukoo wa Makhzumi na ni mlango mkubwa sana wa Quraish. Wakakaa njama kina Abu Jahl, jamaa zake, wakasema ni aibu mwanamke wa Kimakhzumi awe anatembea Maka, mkono wake gutu amekatwa mkono sababu ya wizi. Ni lazima ili swala tuliingilie, haiwezekani akatwe mkono Fatima binti Asad. Alikuwa Muislamu na ameiba, ushahidi upo. Sasa jamaa wakamtafuta mtu ambaye yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta ni Usama, Usama ibn Zaid. Usama babake alikuwa kipenzi wa Mtume, Zaid bin Haritha, alikuwa hibu Rasulillah, na mwanawe akawa anapendwa vile vile na Mtume, akawa anaitwa hibu wa ibn hibbi Rasulillah. Wakamwita Usama, akamwambia, bana, tukuomba, twajua wewe kauluka masmu, utakalolisema halitaanguka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakupenda, nenda ukatuombee, afanye vyovyote inavyowezekana, aseme litakalokuwa, Fatima asikatwe mkono. Usama akaona ni sharaf kuitwa na wale jamaa na kupewa daraja ile na heshima ile. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuamini. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoeleza aliyotumwa Mtume, jaala yazaru kazairi al-asad, Mtume alipokasirika aliguruma kama simba anavyoguruma kwa hasira, uso umebadilika. Wantafakhat audajuhu, mishipa ya uso imempinda. Mtume sallam akamwambia, ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, wewe umekuwa mjeuri kiasi kwamba uko tayari utetee hukumu ya Mwenyezi Mungu iachwe isisimamishwe. Wewe ni nani Usama? Umekuwa na kiburi na ujeuri kiasi gani kutomjali Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka unasimama mbele yangu mimi nisimkate mkono huyu, na yeye amefanya dhambi na hukumu ya Allah imezungumza, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Usama ibn Zaid alitamani angelikuwa anasilimu siku hiyo.
Aliona Uislamu wake hauna thamani tena. Mtume akamwambia, waimullah, na apa na Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Usama, usinizungumzie Fatima binti Asad, lau angelikuwa Fatima binti Muhammad Rasulillah ameiba, mimi ningemkata mkono wake, wala sitamuona kwamba ni Fatima binti yangu, nitamhesabu ni mwizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Usama ibn Zaid, hana haja na radhi ya Makhzumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam haja yake ni radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Potelea mbali, wamlani wamuone ni adui gaidi, lakini lazima amkate mkono Fatima binti Asad kwa sababu ameiba. Hivi ndivyo ikhlas, hii ndio ikhlas. An la taj'ala ridha an-nasi ghayatu, usifanye radhi za watu ndio lengo lako, la, radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya Shaddad bin Aus, anasema alimsikia Mtume anasema maneno haya, akhwafu ma akhafu ala ummati ash-shirk, jambo baya linalonipa hofu na liogopea umma wangu ni shirki. Shaddad bin Aus anasema, ya Rasulullah, atushriku ummatuka min ba'dik, unamaanisha umma wako watarudi kumshirikisha Allah baadaye ukishaondoka ulimwenguni? Qala na'am, kaambia ndio. Innahum la ya'buduna shamsan wala qamaran wala hajaran wala wathanan, simaanishi kwamba watakuwa washirikina wanaabudu jua wala mwezi au kuabudu jiwe au sanamu, lakinnahum yurauna bi'amali, lakini shirki yao watajionyesha matendo yao kwa watu, watapoteza ikhlasi katika maisha yao. Wanalolifanya hawalifanyi kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya wanadamu. Hiyo ndio shirki inayogopea. Alafu dalili ya tatu katika dalili za ikhlas, ikhfa'u taa. Watakikana yale mema uliyoyafanya uyafiche. Ikhfa'u taa, ufiche yale mema yako, usiwaonyeshe wanadamu mazuri uliyoyafanya. Mema yako yawe siri, kama vile unavyoficha madhambi yako. Dalili ya ikhlasi ya tatu, vile ambavyo ukifanya ovu hutaki uonekane, unajifungia mlango na madirisha, unatafuta mahali kwenye giza, unaenda sehemu hakuna watu. Na ikhlasi, unapofanya jema lifanye siri, watu wasijue. Dalili ya ikhlas, ikhfa'u taa. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu akaweka zawadi kwa yule mwenye ikhlas, atakuwa chini ya kivuli cha arsh, yauma la dhilla illa dhillu. Kuna watu watatu, watu wawili ambao watapata zawadi hiyo kwa sababu ya ikhlasi waliokuwa nayo. Mtu wa kwanza katika watu saba, rajulun dhakara Allaha khaliyan, ni mtu ambaye amekaa faragha na nafsi yake peke yake, akakumbuka madhambi yake aliyomaasi Allah subhanahu wa ta'ala, fafadat ayna, macho yake yakabubujika machozi. Amemtaja Mwenyezi Mungu, amemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akakumbuka mabaya aliyoyafanya ya kumuudhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mpaka akatokwa na machozi. Huyu atakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu ya ikhlasi aliyokuwa nayo. Hakulia mbele ya wanadamu, alikuwa faragha peke yake na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alafu mtu wa pili, rajulun, ni mtu ambaye alitoa kwa mkono wa kulia, hata la ta'lama ma anfaqat yaminu, la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu. Ni mtu alitoa aliye kushoto, yani mkono wa kushoto haukujua kilichotoa. Alitoa la kulia, mkono wa kushoto haukujua kilichotolewa na mwenzake. Yani Mtume ametumia lugha ya majazi, kinaya. Huwezi toa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto sijui, sababu lazima uhesabu kile ulichotoa ni ngapi, si ndivyo? Lakini ni kwamba yale umetoa, huyo aliyoko kushoto hajui, yani mwenzako uliye naye ulitoa siri. Kwa hivyo huyo atakayetoa siri atakuwa chini ya kivuli cha arsh. Kwa hivyo dalili ya ikhlas ya tatu ni kwamba wewe mema yako yanakuwa siri, wanadamu hawajui siri zako, na ndiyo siri Katika dini kwamba ibada za sunna watakana uzifanye peke yako. Sala za sunna Muislamu atakana asali nyumbani. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas sallu fi buyutikum fa inna afdala salatikum fi buyutikum illa almaktuba. Mtume anasema enyi wanadamu, salini sala zenu majumbani, kwa sababu sala bora ambazo mtazisali ni majumbani kwenu, illa almaktuba, illa sala faradhi tu basi. Lau yawezekana ule uzuri utawadhe nyumbani, umechukua udhu, ukimaliza usali rakaa zako zile za kablia, ukimaliza uingie msikitini ukae tulie. Ukimaliza faradhi uende ukasali nyumbani zile baadia, kama utaweza kusali. Ikiwa utafika nyumbani usali vizuri, ni usali sala zako nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali nyumbani kwake kwa sababu mbili: ile nyumba yako isiwe ni mfano wa kaburi, iwe na nuru, isiwe kaburi wa giza, na nyumba ambayo haisaliwi huwa giza kama kaburi. Kwa hivyo ukisali ile sala inanawirisha nyumba yako. Alafu sababu ya pili ni kujiepusha na riaa, na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Katika amali zote mwanadamu anazifanya, Allah anasema hizi sina haja nazo, ni zake huyu. Akaichukua saumu, sema hii ni yangu. Kwa nini imechukuliwa saumu? Lianna sauma sirrun baina abdi wa rabbi, saumu ni siri baina ya mja na Allah. Ibada zote kuna ria ndani, yani ni ibada unazifanya mbele ya watu. Sala unaisali machoni mwa watu, si ndivyo? Hata wale wanaosali wanajulikana au hawajulikani? Lau mmoja anaweza kumuuliza, bwana, mimi nina haja na mtu fulani, utampata wapi? Anaambia time hizi huwezi mpata nyumbani, nenda msikitini, nenda msikiti fulani. Fika masjidi lillah, huwa ni msikiti wake ule. Alijulikana vipi? Sababu anaonekana akisali, si ndio? Sala unasali na watu, huwezi swali siri, watu wanajua wewe wasali, na ambaye asali ajulikana. Alafu hija ni urongo kwamba utabebwa na ndege peke yako mpaka Maka, uteremshwe Jidda pale peke yako, ndege imekubeba peke yako, hakuna anayejua fulani alisafiri kwenda haji, haiwezekani. Utabebwa wengi, watu 300, 200, na kila familia watakuja sindikiza mtu wao, utaonekana airport pale, oh, fulani mwaka huu ameenda hija, watu wamekuona. Na Maka kule lazima utangamane na wenzako, kila kundi linakaa na wenzao, si ndio? Watu wa Kenya wanakaa kwao, na kila nchi lazima watu watakuona. Ibada ya zaka haina siri, anayetoa zaka hujulikana. Yule uliyempa zaka ana mkewe, ana mtoto wake, ana rafiki yake, atasema fulani alinipa zaka nzuri bwana mwaka huu. Haiwi siri, utajulikana wewe huwa watoa zaka, na ambaye atoe zaka hujulikana. Ibada yote unaifanya isipokuwa saumu. Hapa nani anayemjua mwenzake anafunga au hafungi? Nani anayemjua? Ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi naweza kuwa sikufunga, wewe unijui. Waweza kuwa wewe kufunga hujui kama wewe, mimi siwezi jua kama ukufunga. Kwa hiyo ni ibada ya siri, Mwenyezi Mungu aliichukua akasema hii ni yangu, kwa sababu haina riaa ndani. Kwa hiyo ikhlasi ni jambo kubwa kweli kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inaelezwa kwamba watu wema wacha Mungu, Hasan al-Basri anasema kana rajulu yakunu indahu zuwar, watu waliopita wacha Mungu, mtu hutembelewa na wageni na wale wageni anakuwa nao nyumbani kwake, fayaqumu min al-layli yusalli wala ya'lamu bihi ahad, alafu anasimama usiku anasali, hakuna anayejua. Wale wageni analala na wao, yuko na wao pamoja, lakini ubana atasimama usiku asali siri, hata mmoja asijue, anasali sala yake usiku. Na ndio kaona sala ya usiku ina daraja, kwa sababu ni sala haina riaa. Na ndio wengi hawafanyi hiyo ibada, wengi wale wavivu, ni sala ngumu kweli kweli. Wanaosali usiku ni wachache sana, wengi ukimbilia zile za jamaa, lakini sala ya usiku ni wachache, kwa sababu nani atajua wasali, nani atakuona? Nafsi inakuwa na uvivu. Lakini ile ambayo utaonekana wewe una bidii kweli kweli, wakati mwingine unakuja mapema, hatusemi usije mapema, lakini sala ya usiku ina daraja kwa sababu unaisali kwenye giza. Wakati mwingine unaweza kusali hata mkeo hajui, umesimama peke yako unasali rakaa mbili za usiku, unanyanyuliwa daraja kubwa.
Na unaingia katika kundi la wale muhsinin. Mwenyezi Mungu anasema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, akaeleza kanu qalila min al-layli ma yahja'un wa bil ashar hum yastaghfirun, sababu sala usiku. Kwa hiyo mtu analala na wageni anasali wala hawajui. Wa kanu yajtahiduna fi du'a wala yusma'u lahum sautan, na watu wanaomba dua kweli kweli, lakini mtu hasikii sauti, hawezi jua kwamba wewe. Wakati mwingine mtu anasali na mwenziwe safu moja, analia machozi, lakini huyo mwenzake hajui kwamba huyu bwana analia ndani ya sala. Alafu Sufyan anasema kana rajulu yanamu ma'a imraatihi ala wisadin fayabki tula lailatihi wa hiya la tash'ur. Wacha Mungu ilikuwa mmoja analala na mkewe kitanda kimoja, mtu mmoja analia usiku masaa mengi, mkewe hajui kama bwana analia, analia siri siri kabisa. Dalili ya ikhlas, dalili ya nini? Ya ikhlas, kwamba hataki yale mema yajulikane na wale watu. Alafu mmoja anasema mwanamke mmoja anaitwa Biria binti Rabi bin Khuthayb anasema kana amalu Rabi kulluhu sirran, amali ya babangu ilikuwa matendo yake yote siri. Huyu bwana alikuwa akifanya amali zake siri. Asema in kana la yajibu ar-rajulu wa qad nashara al-mushafa fayughatihi bithawbi. Arabia binti yake anasema babangu wakati mwingine huwa yuko nyumbani amefungua msahafu anasoma Qur'ani, akibisha mtu anaingia anaufunika ule msahafu na nguo yake, fayughatihi bithawbi, anaufunika na nguo. Nini? Hataki kujulikana kwamba alikuwa anasoma Qur'an. Yule bwana sija kaondoka pale na sifa nyingi na nini, kwamba yeye alikuwa anasoma nini? Qur'an. Anaficha lile jema analolifanya. Kwa hivyo dalili ya ikhlas, ikhfa'u taa, watakikana yale mema yako unayafanya siri, unaficha. Na ndiyo baadhi ahli ilmu wanasema lau sanaa ahadun ma'rufan fala yatlub minhu dua, yatakikana hata mmoja akifanya wema kwa mwenzake asimwambie amwombee dua, yani usimwambie niombee dua. Kwa nini wanasema? Liannahu kaannaka taj'alu mukafatahu laka, inaonekana kwamba ile dua ni kama umeweka ndio malipo yako. Ukimfanyia mtu wema wewe usimwambie akuombee dua, nenda zako. Baadhi ya ahli ilmu wanasema ukifanya vile umejalia kwamba ile dua ndio malipo, wewe ukakosa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe usimwambie hilo. Ndio mama Aisha radhiallahu anha asemekana akimpa sadaka maskini, akishapokea anafunga mlango, hataki kusikia nini anachosema, pengine atamwambia jazakillahu khaira, ataomba dua, amefunga mlango. Ikiwa ameomba dua Aisha akusikia, hawajalipana. La nuridu minkum jazaan wala shukura, ili yale malipo yabaki ya Allah peke yake. Lakini ukishamwambia sharti niombee Mungu, umeharibu. Baadhi ya ahlul ilm, si makosa, lakini wao wanasema huenda ikawa wamejalia ndio malipo ya lile ulilofanya. Kwa hivyo takana mambo yako yawe siri. Jambo la mwisho, dalili ya ikhlas, an yakuna almadhu wadhammu indaka sawa. Unapofanya zuri, yani sifa na kinyume chake kwako iwe sawa. Mtu akikusifu, akikutaja vibaya, wewe ni sawa, hilo halikusumbui. Lau wanadamu watakusifu au wengine wasikusifu, wakuseme vibaya, wewe huoni kwamba ni shida wala hamna tatizo, unaona sawa tu, kwa sababu wewe ulipokuwa unafanya ulikuwa unatafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mmoja anatoa mfano anasema, lau anna insana tasaddaqa bisadaqatin famadahahu wa shakara, lau mmoja ametoa sadaka amempa mtu akamshukuru na akamsifu, na mwingine akasema kinyume na vile, basi yeye yule aliyeshukuru na yule ambaye hakushukuru, au pengine dhammahu au asaa ilayhi, pengine hata amsengenya, amtoe maneno mabaya au kumuudhi, yeye anaona kila huma sawa, zile shukrani za yule bwana na matusi ya huyo yote ni sawa. Innama yabtaghi ma yabtaghi wajha Allah, kwa sababu yeye anachotafuta ni nini? Ni radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndiyo sababu.